Mchezo ukipoteza mpira, set pieces pamoja na transition, hivyo vitu ambavyo vitakuwa na ufanisi katika mchezo wa leo.
E bana, sekunde zimesalia chache sana kuelekea kwenye kuishuhudia mbungi hiyo. Ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wananchi wakiwa ugenini wakiwakilisha vyema bendera ya Tanzania hii leo na ni dhidi ya USM Alger. Sekunde chache kutoka hivi sasa tutakwenda kushuhudia mbungi hiyo. Uwanja ukiutazama umetapika kweli kweli, lakini wananchi pia na wao wapo na wapo ambao wamesafiri na ndege ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa na Abdulkadir Saif Kudabash pamoja na Godlisten Muro. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote hasa kutoka Tanzania. Bila shaka macho na masikio hivi sasa ni kwenda kuona wananchi watafanya vipi hii leo, wananchi watapeperusha vipi bendera ya Tanzania hii leo. Mara ya mwisho timu kutoka Tanzania kucheza michuano hii ilikuwa mwaka 1993. Leo kibarua kipo mikononi mwa wanaume 11, miguu 22 wakipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kwako Ghalib Mzinga kwa simulizi ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ni Jumamosi ya Juni 3, 2023 katika uwanja wa Julai 5, 1962, uwanja mkubwa zaidi nchini Algeria. Ni uwanja unabeba mashabiki 64,000 walioketi. Leo hii inakwenda kuchezwa fainali ya mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika kati ya USM Alger dhidi ya wananchi Young Africans. Kilomita ni nyingi kwelikweli kutoka Tanzania mpaka Algeria. Uwanja ni full house, mashabiki wamefurika katika dimba hili, na hii ni mwendelezo tu wa tabia ya timu hizi kutoka Afrika Kaskazini zinavyojitokeza kwa namba kubwa kusapoti timu zao. Hakika ni saa 2 kamili kwa hapa Algeria, lakini ni saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki. Ukiangalia mazingira na mandhari namna ambavyo inaonekana, inaashiria kabisa kwamba hii ni mechi ya fainali, ni mechi ya kibingwa kweli kweli. Nani ambaye atabeba ubingwa wa kwanza wa michuano ya CAF na kombe la shirikisho huu? USM Alger wao wanaiwakilisha Algeria na Afrika Kaskazini kwa ujumla wake. Mara katika mchezo wa mwisho ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ulimalizika kwa USM Alger kupata ushindi wa mabao 2-1. Huu ni mchezo mwingine wa marejeano, mabao ya jumla ile aggregate, matokeo ya nyumbani na ugenini ndiyo ambayo yatamtambua bingwa wa kombe la shirikisho msimu huu. Bingwa mtetezi ni RS Berkane.
Ili kuangalia mpira live kupitia simu yako ya mkononi, download application inaitwa Kikeke TV. Ingia Play Store kisha search Kikeke TV. Hapo utaweza kutazama tamthilia, mpira wa bongo na wa nje.
Mambo ni moto, mechi ya leo ni kali. Tutaona kama Yanga African wataweza kuibuka na ushindi ili waweze kutuletea kombe nyumbani au ndo tambulia kufutwa machozi na Waarabu. Basi cha kufanya fanya kudownload app ya Kikeke TV uweze kuangalia mpira live huu hivi sasa.